What it do, what it do, what it does, my people, welcome back again kwenye Mwendokasi TV. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu hilo ndio jukumu lako pekee. Jukumu langu mimi ni kukuletea habari zile ambazo zinafanya vizuri ndani ya nje ya Tanzania, na entertainment hapa ndo mahali pake. So leo nataka nikujuze kitu kuhusiana na jinsi ambavyo mziki wa Afrika, wasanii pia kutoka Afrika wamekuwa wakipiga hatua day by day, na hiyo ni baada ya Mnyamwezi Burna Boy kufanya kile ambacho alikifanya siku ya jana, au sio bana eh? Burna Boy siku ya jana bwana alifanikiwa kuweza kujaza ule ukumbi wa Madison Square Garden mjini New York wenye uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 20,789, akiweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kuweza kufanya hivyo. Utakumbuka bana, mtu kama Burna Boy, Wizkid, Davido ni wasanii ambao wameshazoea kujaza ukumbi wa O2 Arena ambao upo London kule Uingereza. Burna amefanya mara moja, Davido amefanya zaidi ya mara mbili, lakini pia mtu mzima Wizkid alifanya mara tatu mfululizo kwa siku tatu zinazofuatana. Aliweza kufanya rekodi ya kujaza watu 20,000 kwenye ukumbi wa O2, lakini hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa mtu kujaza New York nchini Marekani kutoka Afrika kujaza watu 20,000 na zaidi, kwa maana 20,789, akiuza tiketi zote siku moja kabla ya tukio, au sio bana eh? Sasa tukio lenyewe lilibamba zaidi ya baada ya mtu mzima Busta Rhymes kuwa ndo mtu ambaye alikuwa akimkaribisha Burna Boy kwa maana ya kumhost akiwa kama host vile, au sio, anamkaribisha Burna Boy ndo anaingia time yake kwenye performance. Burna Boy amefanya vizuri sana kwenye matamasha, amekuwa akijaza ukumbi mbalimbali ambazo amekuwa akifanya show nchini Uholanzi, nchini Ujerumani, kwenye ile Space Drift amekuwa akifanya vitu vingi sana kwenye mfululizo wa show zake hizo ambazo amekuwa akizifanya dunia nzima. So Burna ameandika rekodi hiyo, lakini bado hatujui alilipwa shilingi ngapi ama ametengeneza shilingi ngapi kupitia hii show. Ndio utakumbuka mtu mzima Wizkid ametajwa kuingiza zaidi ya dola milioni 1 kwenye show moja ambayo imeandaliwa na wale Rolling Stone, lakini pia mtu mzima Davido aliingia naye katikati hapo akasema yeye ametengeneza zaidi ya dola milioni 22 kwenye mwaka huu tu. Kwa hiyo hamna mtu yoyote ambaye anaweza kumwambia chochote ndani ya mwaka huu. Ndio hapo nyuma pia miezi michache nyuma mtu mzima Burna Boy alisema kwamba yeye analipwa zaidi kuliko msanii yoyote yule kutoka Afrika. So bado hatujajua nani ambaye analipwa zaidi kulingana na kila mtu anavutia upande wake. Zote tumeshajua kwamba mtu mzima Wizkid analipwa dola milioni 1 kwenye show yake ambayo ataifanya kule nchini Canada. So Burna ameandika rekodi hii akifuatana na watu wengi ambao wameshakujaza kumbi kama hizi, mtu kama Rihanna, mtu kama Jay-Z, Adele, Michael Jackson na wengine wengi ambao wamesha kufanya matamasha kwenye ukumbi wa Garden Square. Sasa kingine pia ni kwamba Burna Boy ameendelea kufanya vizuri. Wiki hii imekuwa ni wiki yake, au sio bana? Na hiyo ni baada ya wiki hii rasmi nyimbo ya Burna Boy On The Low kuweza kuwa certified gold in US States following sales of 500,000 units. Nikiwa na maana kwamba nyimbo yake ile ya On The Low imeuza zaidi ya unit 500,000 nchini Marekani. So imepata kutunikiwa ile gold, au sio bana? Kwa hiyo tayari imeshauza mauzo na ina thamani sasa ya gold. Nyimbo ya Burna Boy On The Low ambayo ilitoka Novemba 16 mwaka 2018 na imeshauza zaidi ya unit 500,000 nchini Marekani, na hiyo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa 4 ndio ambapo ilipata nafasi ya kutunukiwa certified kwa gold kabisa baada ya kuwa imeuza unit hizo nchini Marekani. So Burna Boy ameendelea kufanya vizuri na kuandika record mbalimbali. Cha kufanya wewe ni kukaa karibu na sisi, kwa sababu sisi ndio ambao tunakupa vile ambavyo wewe inabidi upate. Cha muhimu ni kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare na wewe nao itakuwa ni mzuka zaidi. Pia kama tucheki Instagram tunatumia Mwendokasi TV, lakini pia personal ukinicheki Instagram Falcon Life underscore, njoo tupige story nyingi ambazo inabidi uzifahamu. For now mimi naomba ni sign out.